Na kufundisha kuhusu kusoma namba baada ya kukaa kwa muda bila kuniona. Leo tutaanza na usomaji wa namba ambao umekuwa ni tatizo kubwa kwa wanafunzi walio wengi. Sasa kwenye kusoma namba, kusoma namba ndio kuandika namba, na ukishajua kuisoma ndio utaweza kuiandika vizuri. Sisi hapa unaona kabisa kuna chati ya namba. Chati ya namba tunaanza na ile namba kubwa kuliko zote, ambayo tunaanza na trilioni, bilioni, milioni, elfu na fungu la mamia, makumi na mamoja. Kwa hiyo wakati wa kuandika namba, namba ni kusoma namba tatu tu. Mfano 476. 476 inaandikwa hapa 476. Kwenye mafungu ya namba zetu ni lazima uandike namba tatu tatu. Hapa 476 endapo utaandika zaidi, ukishazitenga tatu, labda kuna nyingine imeongezeka mbili, ina maana itaongezeka hapa. Ikiongezeka unaanza na 2476. Endapo itaongezeka nyingine inakuwa 4. Tutaanza kusoma 42,476. Endapo itaongezeka ikawa ziko namba 6, ina maana na hapa tutaongeza kwenye fungu letu la elfu zimekuwa tatu. Ni elfu hapa katika mafungu ya elfu tutaanza na 542,476. Endapo pia itaongezeka na hapa tutaongeza, ina maana tumepata 6,542,476. Endapo pia itaongezeka, tutaongeza na hapa, ina maana tutapata 76,542,476. Na endapo bado itaongezeka, tutaongeza na hapa. Tayari fungu letu la milioni zimeshakuwa namba tatu, ina maana tayari tutaenda kwenye lingine la bilioni. Ina maana hapa sasa tuna milioni, tuna bilioni na fungu letu la kwanza lilikuwa ni elfu. Tukishafika kwenye mamoja hapa tunaanza na 1,876,542,476. Ina maana endapo tutaongeza namba yoyote hapa na tukaiongeza hapa, ina maana tuna 41,876,542,476. Na hapo tukiongeza tena na hapa tukaongeza namba zetu hapa, tutaongeza hapa na tutaona ni 741,876,542,476. Na endapo tutaongeza tena na hapa tukaongeza, hapo ndipo tunapata trilioni, ambapo tunasema ni trilioni 8 741 bilioni 876 milioni 542,476. Kwa njia hii hautaweza kukosea kusoma namba, na kuisoma namba ndiyo kuiandika namba. Na nafasi ya namba kwenye thamani ya namba, labda tuna 86789. Tunapoambiwa thamani ya namba labda iliyoonyeshwa kwenye duara, thamani yake ni tunaiandika 6 ilipo, na kila baada ya namba tunaongeza. Kwa hiyo utaona thamani yake ni 6,000. Lakini kuna nafasi katika namba.
Nafasi katika namba ziko nafasi tatu tu. Nafasi ya kwanza ni hii inaitwa ma moja. Nafasi ya pili inaitwa ma kumi. Nafasi ya tatu mia. Kwa hiyo nafasi hizi tatu zipo sehemu kwenye mafungu yote: mamoja elfu, makumi elfu, mamia elfu. Kwisha. Tukienda zaidi tutapata mamoja milioni, makumi milioni, mamia milioni. Na tukienda kwenye bilioni tutapata mamoja bilioni, makumi bilioni, mamia bilioni. Na pia kwenye trilioni ndiyo hivyo hivyo tutapata mamoja trilioni, labda kuna namba nyingine makumi trilioni, kuna namba nyingine mamia trilioni. Kwa hiyo kwa namna hii unaweza ukaifundisha jamii, wanafunzi kusoma namba kwa kutumia chati kwa urahisi zaidi. Kwa njia hii ninaomba wote wawe wanafuatilia na muwe mnaleta maswali mengi kadri mwezavyo ili tuweze kusoma na kuandika namba kwa ufasaha zaidi.